Uamuzi wa serikali wa kuondoa shule za msingi za mabweni kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tisa Januari mwakani umeendelea kuibua hisia mseto.
Watoto wanapokuwa nyumbani, kuna vitu ambao wanaitishwa na vitu hiyo inatusumbua zaidi na tunaikosa, lakini wakiwa boarding na walimu wao wataweza kusaidiana kule.
Hakuna kitu wanagharimika. Waache kuingilia mambo na boarding school, waacha wazazi wajiamulie, sababu si kulazimishwa, ni mzazi anajipendea kupeleka mtoto boarding school.
Napata huyo mtoto akikuja boarding school, masomo yake ina improve kwa sababu labda kwenye anaishi ama kwao hakuna stima, hakuna maji.
Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, Collins Oyuu, ameshauri Wizara ya Elimu isisitishe shule hizo mara moja, kwani kutawatatiza baadhi ya wanafunzi.
Sure that it is not a one-off thing. It will have to be very gradual and accommodative to the existing boarding schools so that there's no wastage at all.
Wakati huo huo, chama cha walimu KNUT kimeitaka serikali iwaongeze walimu wakuu mshahara kwa madai kuwa majukumu yao yameongezeka.
You cannot just expect head to do this donkey work without being looked into in terms of remuneration.
Wataalamu wa elimu pia wamepinga mtazamo kuwa shule za msingi za kutwa zitapunguza gharama ya karo za shule.
An average parent today in a private school is paying a minimum of 80 to 150,000 shillings per term. In private schools, we say that it's free. You need to actually just go across and realize that in a lot of good public schools, primary schools, especially in the city, a lot of parents are paying up to 30,000 shillings per term, per child. And if you went to some boarding schools, you actually just pay 35,000 shillings.
Kulingana na Wizara ya Elimu, Kenya ina idadi kubwa zaidi ya watoto wanaosoma katika shule za bweni ambayo ni asilimia 28. Hii ni kinyume na kiwango cha kimataifa katika nchi nyingi ambacho ni asilimia 15. Harriet Chimea, Runinga ya K24.